Idha dakhala ar-rajulu baytahu fadhakara Allaha inda dukhuli wa inda ta'amihi qala ash-shaytanu la mabita lakum wala asha. Mtu anapoingia ndani ya nyumba yake akasoma dua, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna, ni ibara tatu tu. Ukisoma dua hiyo wakati unaingia ndani ya nyumba yako, wa inda ta'amihi, na ukasoma dua wakati wa chakula, bismillah, qala ash-shaytan, shaytani anasema kuwaambia washenzi wenzake, la mabita lakum wala asha. Jamani, kwa taarifa yenu, leo hapa hakuna cha usiku wala hakuna pa kulala. Na maana chakula chako utakula peke yako na familia yako, shetani hagusi, na kitanda chako utalala wewe na familia yako, shetani hajumuiki na wewe. Lakini wa idha dakhala falam yadhkuri llaha inda dukhulihi, lakini mtu anapoingia ndani ya nyumba yake asimtaje Allah wakati anaingia, qala shaitan, shetani anasema adraktumul mabita, leo mmepata pa kulala. Wa idha lam yadhkuri llaha inda ta'amihi, na wakati wa kula asipomtaja Allah anasema shaitan adraktumul mabita wal asha, leo mmepata pa kulala na mmepata chakula cha usiku. Inawezekana wengi wetu hapa tunalala mashaitani na tunakula nao, lakini hatuna habari. Na unapolala na shaitani unajua kinachotokea nini? Shaitani atakuwa mume mwenzako kwa usiku huo. Inawezekana baadhi ya wanandoa kuna baadhi ya matatizo yanawatokea, hususan wanapotaka kufanya tendo la ndoa, wanaona kuna mabadiliko. Inawezekana shetani ashamaliza. Naam, hili lipo na linaweza kutokea. Ndio maana wakati wa tendo la ndoa kuna dua tumefundishwa. Dua hii ingekuwa haina maana, ingekuwa si muhimu kuisoma. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ina maana kuna wakati shetani anakula na wewe sahani moja, na kweli lazima nyumba itapoteza furaha. Kama kula unakula na shetani, kama kulala unalala na shetani, furaha iko wapi? Nyumba ambayo ndani yake kuna shetani hapawezi kuwa na furaha. Nyumba ambayo shetani atashindwa kuingia ndiyo nyumba ambayo itakuwa na furaha.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.